Two Wrongs
Podcast, eh?
Podcast. Okay. If you are planning ama kama una plan kuingia jiji, siku hizi si Nairobi tu, but ni across any town, tuseme Mombasa, Eldoret, Kampala, and you are planning to visit town, kuna trick mpya za kuibiwa. Ushawaibiwa?
We, makosa makosa tena makosa juu ya makosa.
Eh.
Unaibiwa, unatafuta machozi ya kulia, yaani tu una regret kwa nini, mbona nimekuja, si ningekaa tu nyumbani.
Yeah.
Unapatwa na wasiwasi, ai, kipupwe kinakuingia kingi sana. Ai, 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 nishaibiwa.
Yeah, right. Na kuna kwanga na tricks zenye people have come up with them. Na ni ngumu sana kunotice. Personally, nitawapea story yangu, I'm a victim. Na pia huenda pia labda kuna njia zingine nyingi tu. Unajua siku hizi si lazima ukikam unipokonye kunipiga ngeta ni vitu old version. People are now upgrading. Hata ya teknolojia, hata ukienda kule like in the coastal region, kuna another way that people are using to steal to people.
Technology.
Mfano kidogo tu nipeane watu mfano, si ndio?
Peo peo peo.
So unajua ukiwa kule Coast Region kuna kwanga naenda kununua, naenda kutoa pesa M-Pesa, si ndio? And it really happens to my friend na mimi naambia tu watu wa caution, ukora iko kila mahali, si ndio? So this lady went to a super M-Pesa, then she would draw money, akatoanisha pesa was 36 Kenyan thousand na tulikuwa tumeketi bank. So kama mtu labda mtashawafika Kilifi and understand, kuna M-Pesa opposite na National Bank. So na unajuanga college kama hujamaliza clear fee lazima ufanye nini? You have to clear that fee ndio upewe examination, right? So huyu mdem alipotoka, imagine kucross tu hivi akakutana na mtu akamuuliza tu njia ya kwenda Mtwapa ni wapi? Na ndio sasa zile stage za Mtwapa tutamwambia so uende pale stage then utapata gari uende. Obvious huwezi kataa kusa.
Na ni mtu machua, aliuliza mtu machua ama ni kijana kijana tu?
Ni mtu already asha realize the way za kuibia wasee. Hii ni business yangu hufanya, si ndio? So the moment alimuongelesha hivyo, si ndio? Ne akamuongelesha kufika bank kupiga kwa mfuko hana pesa.
Wa, zimeenda.
Zimeenda. Pesa zimeenda na ajui how to do about that things.
Wa,
Imeendanga na imeenda. Una get?
ehe, wa,
So ilibidi saa akasema aje, mzazi kumwelewa ni ngumu.
boom,
30,000 imeibiwa na sijui imeenda aje. Ilibidi so huyu dem aende aeleze walimu. So alipelezea malecturer wa kule nini, they understand to do things, wakasema oh, we understand this how things are being done, na huku kunaenda hivi, wakasaidiana na yeye wakielezea anaitwa nani, anawakelezea the in charge of the examination. So ndiye akasema now tutapeana hawa watu wetu examination wafanye. So the trick zimekuja nyingi. Another trick sasa ndio sasa tupige experience za sasa jiji Nairobi. Bado tuko kule pwani coastal region, unapata mtu nimenunua Samsung mpya.
go.
Yeah, nimenunua Samsung mpya simu yangu ama nimenunua iPhone.
Simu. Right.
So these people hawatakuattack waseme hii wanishike, toa pesa fanya nini. Jamaa atakuja kuulize mambo itome.
Poa sana. Na mjibu na courage, poa sana.
So utarespond poa sana, utarespond kitu gani unataka nikusaidie, si ndio? Sasa mostly pale mtu atakuuliza naenda beach fulani nimepotea njia. So unajua ni coastal nini, so utamwambia okay, kama ni hii beach unahitaji, wacha tufanyaje, wacha tuende hii beach nikuonyeshe venye utafika ile beach ingine, right? So ukiwa bado ndio unauliza ufike ile beach ingine, the moment mnaachana na huyu jamaa anapotea, right? Akishapotea unapiga kwa mfuko, iPhone imeenda.
Ndio maana unasikia pengine siku hizi unasikia ukiingia tao kuwa mjanja.
Eh,
Mtu anasema mara nimesimama hapa kwa stage, simu, dhao, credit, ID, funguo za gari, za nyumba zilikuwa kwa mfuko. Nimeongea tu na wewe hapa mzuri tu na nakuuliza Njia nataka kufika hapa hivi OTC. Nitapitia wapi, nipitia wapi? Sasa utapitia hapa upande hivi, upitie hapa hivi, niko upitie huko CBD. Yaani mzee anakupeleka hadi huko CBD. Yaani okay, iko hivyo. Asante sana, nimeshukuru. Safari njema. Ila sasa moment ya kuenda unashtukia vitu hawaziko. Ni magic ama ni nini? Ndio watu wajue sasa wakue.
So tulikuwa tunaongelea the tricky and new ways of kuibiwa. Number one, people are using magics na madawa.
Yeah.
Juu magics, you cannot talk about magics without involving herbs. So kuna madawa watu siku hizi uchumi imekuwa mbaya. Sitakuja ni kuvunja mlango yako automatic, nikivunja mlango yako nitakaa seli. Automatic nikivunja mlango yako nijue mimi kuisha. You report me to the police and nitakuwa arrested na nitapelekwa jela. But the uses of magic are now increasing. Yeah?
Unapata msee ametulia tu, mtu ameng'ara vizuri, ako na suti, ako hapo tao, anabeba briefcase. Unadhani huyu mtu anaelekea Mombasa? Unamkuta huyu enyewe unaona huyu mtu ni machua, so unamuuliza aje, nataka gari za kwenda huko Rongai, huko Kibera, nitaenda wapi na wapi?
Yeah.
Utaenda utafanya aje? Utaenda hivi na kwanza na unajua nakukaribia na sasa hiyo apps hizo mafuta mafuta nini madawa nini, nikukaribia tu hivi kisha akili ishaenda, ama hiyo through hiyo magic akili, yani kuna venye au sasa ni wanoma sana.
So vitu zimeenda.
Unashtukia sasa vitu zimeenda zimechukua tu zikajiweka kwa hiyo briefcase yake. Mzee tu anarudi tu anakaa tu, ama anaenda side ingine, na wewe tu najua ame confuse, wewe unaenda tu ukienda hadi unashtukia ushafika huko Nyayo, ushafika huko ni wapi wapi, na unaenda na mguu unatafuta hizo gari.
Na there is another tricky. Wacha kwanza nikupee. Leo niko na mastori za kuibiwa, nimeteswa.
Yeah. Experience.
Niko na experience kibao za kuibiwa kwa sababu nimeteswa sana. So there's a time I was going to Rongai, not Rongai per se by car, but Karen. So zile route za kwenda Karen inafaa ukuje uchukue Ngong Road. Labda kama ulikuwa unatokea Tao ufike pale Prestige, ama kama unaenda direct uende direct. So mi nilikuwa pale Prestige, Nakumatt ilikuwa inaitwa Nakumatt, sasa iko Naivas. So I was going to Karen, si ndio? Kitu ikaniambia, na sasa sahi Karen ni 70, ilikuwa Jumamosi na uko na 50, so kufanyaje? Kitu ikasema tembea mpaka pale kona junction, kuna ya kuingia Ungwaro inaitwangaje?
Kwa ukitoka huko kwa
Kuna junction hapo inaitwanga junction, kuna kuingia Ungwaro na kuja town hapa. So nikafika pale junction, kitu ikaniambia si utembee. So nikatembea nikafika pale junction. So kufika junction si kupata magari. Sa bado bei ja reduce. Ikasema wacha fanya aje, enda stage next. Sa stage next nikitoka pale junction ilikuwa nijikaze nifike inaitwanga Kesaria ni mbali kidogo. Kuna hapo Ndonyo, not place, kuna place ukitoka nini hapa sijui inaitwanga aje.
na hiyo place umekaa kaa sana tu, yani tu ni oh.
Sikuwa nimekaa kaa sana naipitanga tu. So
Ile sahii unaifahamu venye ulitetea huko ni oh. Memorial places.
hizi ni memory.
Yeah.
So sa nikapita niko na kama my first phone. By the way, ka first phone nilikuwa nimenunua ka Wiko. Zile Wiko smartphones zilikuwa zimetokea tokea.
Za kitambo kitambo hivi.
Ilikuwanga Wiko brand. So niko na simu, najua nilikanunuanga 15K.
Oh.
So natembea kwa njia nisikize earphone zangu. So kuna jamaa akanipita. Si ndio? Aliponipita pesa zikaangushwa mbele. Una get? So pesa zilipoangushwa mbele nikakuwa curious. Na hii pesa shida ni gani? Automatic sasa kwenda kuokota kile kibunda ama kinini. By then niliona tu yenyewe ni pesa juu zimenini zimerapiwa kwa karatasi. Automatic kuna jamaa alitoka nyuma yangu na akaokota. Akaniangalia kwa macho. Then akaniambia bro, usiniseti. Una get? Sasha niambia bro, usiniseti, mimi pia najua ni pesa. Huyu jamaa ameangusha. Hatukutembea muda mrefu.
2-3 steps, jamaa akarudi akaniambia, bro, umenionea pesa nimeangusha.
Rudi.
Nikasema hatujaona pesa tumeangusha. So obvious sasa, si ile in my mind nishajua yenyewe huyu jamaa ameangusha pesa, ni yenyewe huyu jamaa ameokota. Sasa tukiwa pamoja sinajua yenyewe zimeanguka, yenyewe umeokota, si ndio? So and in that scenario kitu kingine yenye nilifanya pale then tukaanza sasa tuka create urafiki na huyu jamaa ameokota do. Akaniambia bro, nataka nifanyaje? Nataka tugawane hizi pesa, right? So akaniambia mimi ameniona nikiokota, mimi ameniona, huyu jamaa ameniona nikiokota, so what I can do, wacha nikupee wewe uweke.
Kwa sasa uweke sasa wenyewe.
Sasa mimi ni we
Eh. We. Na ni akili mtu wangu ilitumiwa hapo.
zile ya akili ilitumiwa,
Wa. Na kwani mbona akwambie wewe asiambie mtu mwingine?
anataka kunibia sasa.
Wa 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 wa.
So I took that money nikaeka. Kumbe sikuchukua pesa ile yenye aliangusha, yenye ilikuwa imerapiwa ile dhao moja, aliichukua na aka exchange kwa hizo makoti zake zenye alikuwa amevaa, automatic akanipea kitu ingine. So mimi nikipewa kibunda, akaniambia weka place mbali tena, akaniambia bro, unaweza sunda kwa boxer.
Ah, bas. We, trick akili.
Nikasunda. Najua nimeanza sasa kutetemeka, niko na 75,000 za mtu amepoteza, alikuwa apeleke bank.
Wa,
Nikaanza sasa nikaanza kusema huyu jamaa amenipea, nikapoteza memory kabisa, nikasema huyu jamaa amenipea mzigo ingine hatari sana. So kitu ilifanyika ni nini? Akaniambia tena, tukatembea na yeye like 100 meter distance we are walking. Akakuja akaniambia bro, sasa huyu jamaa ameshajua sisi ndio tumeokota pesa. Huyu jamaa ashajua pesa nimekupea, si ndio? Nimekupea mimi siko. Sasa mimi nataka tufanyaje? We go tutumie hizi pesa pamoja. Mimi sikuwa na wasiwasi, si ndio? Nikasema okay, there is no way, okay,
shida.
hakuna shida. Mimi ndo huyo nikachukua hizi pesa, by the way nikazichukua. So tukatembea tukafika flyover. Hii place sijui mbona imenitoka kwa akili, but nikikumbuka hata at the end of this podcast nitawaambia.
Flyover.
So mi nikafika kwa flyover, akasema sasa bro, hii flyover nataka uchukue hii mat nikupee 20 bob itakufikisha hiyo stage, mimi pia nichukue hii mat ingine. Sasa hapo sikufikiria itanifikisha hiyo stage. Na sasa
Akili ilikuwa imekamatwa bwana. Huwezi hapo hadi unasahau na pin ya M-Pesa, unasahau venye mwaka wenye ulizaliwa.
so hiyo wakati siku nini, then what I did, akasema nipe kila kitu uko nayo, nipe kila kitu uko nayo, shika, nipe simu. So unajua akili ikaring, so obvious akienda na hii simu niko na pesa 75K, hizi pesa naweza enda nifanyie kitu ingine big. Naweza enda hata ninunue simu kesho tao, kwani iko nini? Eh? So ikaenda. So the guy akapass over ile stage, nikaenda mpaka kwa M-Pesa, aliniambia na fundi wa simu, jamaa yuko we. So niko kwa gari, mimi nimesunda kwa boxer zile pesa sijatoa. Unajua bado naangalia huyu jamaa anawezaje niachie hii pesa yote? So automatic venye nilifika stage najaribu kuangalia simuoni, kuangalia simuoni, hata akili haikunikujia omba simu upigie huyu jamaa uone ako wapi, juu ameenda na simu yangu, si ndio? Na kila kitu nilikuwa nayo, bag ilikuwa huko ndani na vitabu ilikuwa huko ndani na manguo, nikapeana, si ndio?
Wa. Tamaa ya pesa ikakuweka mbele.
Yeah, bana, nilikuwa nimebrainwashiwa.
Ai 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 ai.
So akafanya aje? Akachukua, si ndio? Akaenda. Nikaenda nikafika place nilifika. So you know, place nilifika I was very comfortable, hata sijui siamini simu imenitoka, siamini ABCD imenitoka. Mimi niko tu fiti, I'm okay. So nilipoenda nikaenda direct mpaka kwa washroom.
Wa, direct
Guys, naenda kufanya nini washroom?
kuziconfirm ziko.
Kuhesabu pesa.
Wa.
Nikafika
Nakwambia ulikuwa umewekewa hadi process hadi kwa akili, unachorewa hadi map venye utafanya hivi step 1, step 2, process 1, ukiproceed hii unaenda hadi washroom. Bro, nakwambia ulikuwa umechanganyikiwa kweli.
oh, bado unajua tumetoka mbali na unajua ile time nilikuwa na hustle, nachapa ki watchman, nachapa kazi ya watchman.
Yeah.
Saa nikafika kule nikakaa, si ndio? Nikafika kule nikakaa chini, si ndio? Nikapita bado sijavaa ni sija change nivae crown. Tunakuanga na crown zile za yeah.
Hizo maochi nini nini. Hizo
2019, 2020 hapo. So nikaenda straight mpaka na hizo nimeguza nani? Nikaenda straight mpaka kule kwa bathroom. Ai, nikatoanisha vitu za dawa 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 dawa, niliisha. Then automatic nikaenda jamaa tunafanya naye job, nikamwambia bro, nimegongwa. Akasema aje, naomba nisaidie simu yako nipigia wase simu huyu jamaa. Nikampigia simu akareceive na akaniambia bro, nimechukua hiyo pesa na pia nimechukua na simu na hakuna kitu unaweza fanya saa hii. Wewe kitu unaweza fanya, hata simu yako imekuwa mkebe, uliipasua sana bana, hata
Kaanza kukuthreaten sasa. Anakupea wasiwasi sasa, hakuna kitu chenye unaweza fanya. Lakini nao wanasemanga serikali, ukiinvolve serikali inakuwa na mkono mrefu.
hata hiyo wakati una involve aje serikali, ananiambia hata simu yangu imechapa, at least ningekuwa na simu mzuri next time nijaribu kutembea na simu at least zenye zinaweza kuwa presentable, hata yake hakuna place naweza nini, na akasema hata nirudishia.
Kuja madharau,
So ilikuwa very nini, nikasema we siku moja usiaitembea tu hii tauni, wanasemanga kimalamala, you have also to know ya na kuna trick zingine we ushaisikia gani? Hii ni tu ni moja ilinitendekea mimi na bado kuna trick. Unajua siku hizi tumesema tu wanatumia magician siku hizi tu story hivyo ya madawa zinakupata kwa
madawa ya unapata sasa, kuna venye akikukaribia hivi hizo nguo zake ukisikia tu ile marashi marashi kama ya Waislamu venye wanajipaka hivi, akipita hivi kidogo tu na unajipiga tu hivi hiyo at least hiyo.
una sniff.
Lakini sasa wakikaribia hivi, hata maybe hiyo marashi inaweza kuwa haina ile smell, haina smell, ni kitu unsmellable ama inaitwa aje? Ndio hiyo sasa. Usikia tu akikaribia tu hivi, dawa inakuingia
Inaitwanga odorless.
odorless. Ai, si unsmellable. Haina kizungu ilikuwa na shida. So unapata si kila marashi inanukanga. Sasa ni wajanja. Karibia tu hivi basi. Shakuingia.
Unsmellable.
Yeah. Trick ni mingi sana.
Okay, trick ni mingi sana. Kuna wengine wanakuja wanasema tuko na mapromotion, tulikuwa tuna promote wasa ile promotion ulisikia?
Ya, unasikia ulipata ile link ya kunini, kuna promotions zimetokea, umeapply hiyo nini? Kazi kazi nini? So hii kazi inataka uregister na so 100. Na unajua kuregister so kwa watu karibu 500. Hiyo ni pesa mingi bwana. 5K kwa siku, kwa wanao tu unajenga tu 5K. Teketeke tu saa hii, dakika dakika tu na wasee huku nje ni wajanja.
Hizo zinakuwa wajanja sana. So ukitembea street kwa mjanja.
Yeah.
Street si yetu, street si ya baba yetu, street si ya za wazee wetu, street ni ya kutuchanua. Ukifika street kaa mjanja. Two Rongs Podcast.
Podcast, ah.